Basi tunaendelea na simulizi yetu pale tulipoishia, yaani Zahara na Pinki, yaani mfanyakazi wao wakina Zahara walivyokuwa wanapongezana kwa kitendo walichokuwa wamekifanya wakiwa kitandani. Basi nikwambie tu basi tendo lile lilizidi kuendelea siku hadi siku. Basi mfanyakazi wao kina Zahara alizidi kwenda chumbani kwa Zahara usiku wa manane akiwa uchi. Sasa Zahara hakuweza kuvumilia jambo hilo, kwani yeye mwenyewe binafsi alikuwa ni mtu wa mambo hayo, yaani ni mtu wa design hiyo, mtu wa kusagana. Sasa Zahara kulingana na kwamba usiku wa manane alikuwa analaga mwenyewe, sasa kila siku yule mfanyakazi akawa anaenda chumbani kwake na kulala naye. Sasa siku hadi siku zikazidi. Sasa mfanyakazi na Zahara ukawa ndo mchezo wao, huku wazazi wake Zahara wakiwa hawajui hili wala lile, kwani wao wawili walikuwa ni watu wa kuchoka sana wanapokuwa wametoka kazini. Sasa mfanyakazi na yeye kutokana na kwamba ameshajigundua tatizo hilo, basi akawa anatumia fursa hiyo hiyo basi kwenda chumbani kwa Zahara katika mida ya saa 5 mpaka saa 6. Basi chumba hicho basi kilikuwa kina sheheni kelele fulani ambazo zilikuwa zinaashiria watu wakiwa wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Sasa siwezi kusema kwamba direct kwamba Zahara alikuwa ndo mume au Pinki ndo alikuwa ni mke, lakini wote kwa pamoja walikuwepo ni wanawake ambao kwa jinsia moja au nyingine, basi Pinki ndio aliyemuita Zahara kwamba yeye ndiye mume wake. Ilifika kipindi kwamba kabisa Zahara akawa analala naye muda wa usiku wa manane, na wazazi wake Zahara walianza kusikia miguno ambayo iliwafanya wao wenyewe waanze kuwaza nani aliyeingia katika nyumba hii na nani ambaye amejichomeka katika familia yao. Siku hadi siku wazazi wake walikuwa wanajiuliza, lakini hawakuwahi kwenda kufungua chumba cha Zahara kwa sababu baba yake mzazi na mama yake mzazi walikuwa wanajiuliza tu chumbani na kuacha iendelee kama ilivyo. Basi huo ndio ukawa mchezo wao. Basi katika siku za usoni, siku moja alikuwa Zahara katika sehemu ya nje ya geti lao, akiwepo anaangalia watu barabarani wakiwa wanapita. Idadi ya watu katika barabara yao ilikuwa ni ndogo kwa sababu nyumba yao ilikuwa ni nyumba ambayo ni ya kitajiri kidogo, na ndiyo maana ikawa ni nyumba ya geti kali, yaani hakuna mbwa yoyote kutoka nje na wala mbwa yoyote kuingia ndani, yaani takataka yoyote ya kiume wala ya kike iweze kuingia ndani. Sababu yake mzazi mwenyewe alikuwa ni mtu mwenye pesa nyingi sana. Itambulike kwamba katika mtaa huo kulikuwa wanapita wale watu ambao kidogo wanauzauza vitu vya hapa na pale. Sasa katika siku hiyo Zahara alipokuwa getini, basi alipita muuza miwa. Katika hali ya kumshtua Zahara, Zahara akaamua kumuita yule muuza miwa na kumuomba amuuzie miwa. Sasa muuza miwa maongezi yalikuwa kama yalivyo. Sasa Zahara, mambo vipi kaka? Yule kaka akajibu poa. Zahara akamuuliza mua shilingi ngapi? Basi Zahara akamwambia no, muuza mua akamwambia kwamba miwa inaanza kuanzia 200 mpaka 500. Yaani anauza kwa vipande, sio mua mzima. Sasa Zahara akamwambia basi mimi naomba kipande cha 500. Basi kwa furaha yule kaka, kwa sababu ni biashara yake huaga anauzaga wa 200 200 sana, basi akasema kwamba okay, mwenye basi nikukatie. Katika muda akiwa anakata miwa, basi Zahara akawa anachagua mua upi ambao utakuwa unamvutia. Basi mua ambao aliuchagua Zahara ulikuwa ni mua ambao mnene sana. Mua huo ulimfanya Zahara aanze kujilambalamba lips zake na huku akianza kumwangalia yule kaka katika misuli yake. Sasa kipi ambacho kilikuwa kimeanza kumshtua Zahara, kwa sababu yule alikuwa ni mfanyakazi tu wa barabarani na umri wake kidogo umeshaanza kuchachamaa, yani nywele zilikuwa zimeanza kujionyesha kwamba anakaribia uzee. Yani kwake yeye yule pale alikuwa ni mtu mzima sana. Zahara kulingana na hisia zake kali na mahusiano yake ambayo ya kusagana na mwanamke mwenzake, basi yakamfanya awe na hisia kali na kutaka kujua, je, watu hao huwa wanafanya vitu katika staili ya namna gani? Basi akiwa anamwangalia yule kaka basi akamaliza kukata mua, na katika kukata mua basi akamuuliza hivi kaka, alivyokuwa anamuita kaka kana kwamba ni kaka kweli, lakini sio kaka. Yule pale ni mzee ambaye anakaribia almost miaka 50 mpaka miaka 52, 53 hivi. Atuseme kwamba kaka yeye kwake anaanza kutengeneza mazingira kwa sababu alimuona anafaa kwa matumizi ya kwake binafsi. Kwa kuwa yeye mwenyewe ni mtu wa komba komba, basi akaamua kukomba mpaka wazee. Sasa mzee kwenye mtego wa mwanamke mdogo ambaye amaliza form 4 muda sio mrefu tu. Sasa mwanamke huyo akaamua basi kumuingiza mzee wa watu katika majaribu. Mzee huyo aliulizwa maswali mawili matatu. Ah, kaka, hivi kuna mwanaume mwenye mzigo mkubwa kiasi hichi? Yule mzee akazuga kana kwamba hajaelewa kilichoongelewa. Akamuuliza, unamaanisha mzigo wa kubeba mgongoni au hii mizigo ya miwa?
Akaambia usinifanyie hivyo. Je, kuna mwanaume mwenye mzigo mkubwa kama huu? Basi yule mzee akaenda direct kwenye point naye kwenye mtego wa mwanamke yule. Basi mwanamke akajibu kwamba yule mzee akajibu kwamba kwa jinsi na uelewa wangu ninavyojua, basi yawezekana wapo, lakini mimi mwenyewe binafsi ninao, lakini sidhani kama utakuwa ni mkubwa kama huo, maana sijawahi kulinganisha na huo mua. Basi mzee kwa hisani mwanamke yule akamwambia, basi mimi nataka kugundua ni nani mwenye mzigo mkubwa kiasi hichi ili niweze kumtunuku kile ambacho mimi ninacho. Basi mzee maskini ya Mungu alikuwa anauza miwa, na miwa ile basi alishindwa kuuza direct kwa sababu alishindwa kuweza basi kupokea pesa baada ya kuchomekewa swala la namna hiyo. Swali lile lilikuwa katikati ya boundaries baada ya kutaka kulipwa pesa na pesa hajapokea bado. Basi mzee yule alishindwa kuchagua pesa na mwisho wa siku aliingia kwenye mtego wa mwanamke yule. Mwanamke alimuingiza katika mfumo ambao basi yeye mwenyewe binafsi alishindwa kuweza mwenyewe kugundua aliingia ingiaje katika mtego ule. Basi mwisho wa siku akajikuta ameingia kwenye mtego na ameingia kwenye uzinzi. Uzinzi ulianza vipi? Katika sehemu ile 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 ya geti, kwa sababu geti la kina Zara basi lilikuwa ni geti ambalo la chuma kiasi cha kwamba mkono unaweza kupita, mkono wake ungeweza kupita. Basi na kwa design hiyo basi Zara akawa ameanza kujichezesha kiuno chake, huku mzee yule akiwa anamwangalia kiuno chake. Basi akampa nafasi ya kuinama katika geti lao akiwa ndani na yeye yule mzee akiwepo nje. Mzee alipata nafasi hiyo, na huku Zara akiwepo ameinama akiwa ameshika magoti huku anamwangalia kwa chini. Je, mzee yule ataingia tamaa au la? Huku akiwa amevaa sketi ambayo ni fupi kiasi cha kwamba lazima mapaja yake yangeonekana atakapoinama, na lazima basi baada ya mapaja kuonekana kitakachofuata ni chupi yake. Basi mwisho wa siku kabisa mtoto yule aliingia katika mfumo wa yule mzee. Mzee kwa tamaa na design ya kwamba hakuwahi kuona watoto wadogo wenye design na hisia za namna hiyo, basi aliingia kwenye mtego wa mwanamke yule, na hapo ndipo uzinzi ulipoanza. Uzinzi wa yule mzee ule basi uliingia, akaanza kutumia geti lile kama kistirio, yani kutokana na barabara ile watu hawapiti wengi, basi mzee yule alianza kujigugumia na kuchomoa moja kati ya mashine yake kubwa sana ambayo ilikuwa imeshaanza kusimama katika suruali yake. Na mwisho wa siku dada wa kazi aliyokuwa ndani hakuweza kusikia jambo lolote kulikuwa getini, kwani alikuwa bize na upishi. Nimekwambia kwamba katika nyumba yao ilikuwa ni nyumba ambayo basi ni ya kitajiri kidogo. Nyumba yao yani mapishi yote yanafanyika ndani, choo kiko ndani, bafu liko ndani. Asingeweza kujua nini ambacho kinaendelea nje. Kulingana kwamba Zara alikuwepo ni mwanamke ambaye hakuwahi kugundua wanaume katika umri wake ule, bali alikuwa anawagundua tu, alikuwa anacheza tu na wanawake wenzake katika mambo hayo ya mapenzi. Sasa Zara alianza kutoa migugumio ambayo ya tofauti kidogo, na huku akiwa anaashiria kwamba amependa kile ambacho amefanyiwa na mzee yule. Hazikupita hata dakika 30 wala sekunde kadhaa tu, dakika 5 zilizopita kulingana na hali ya uhalisia wa eneo lake la mwili, kwani alikuwa na uteute tangu hapo awali, sababu alishaanza kupandishwa hisia na mwanamke mwenzake wakiwepo ndani, na hapo ndipo basi alipofanya mzee yule basi akawaleta wazungu katika spidi ya 4G, yani mkia juu kama ngiri alivyokuwa anakimbia. Basi mzee yule alichoka katika tilao basi na akaomba maji, yani maji, aombe maji ili aweze kutuliza koo lake, kwa sababu jasho lilikuwa limemtoka la kutosha. Wazazi wake Zara bado walikuwa ni sio muda wao wa kurudi, na Zara naye mwenyewe binafsi akaanza kumshukuru, asante sana. Akati anataka kumpa pesa yake yule mzee akasema hapana, anahitaji maji tu, kwa sababu umri wake ulikuwa umekwenda, na mwisho wa siku asije akafariki katika magoti na viuno vya watoto wadogo. Eh bana, mimi sitaonana zaidi kwa muda huu. Hii hapa ni simulizi yako pendwa kabisa ya jinsi wanavyosagana. Sasa nitakuletea simulizi hii mpaka pale tutakapomaliza episodi zake. Bye bye for now.